Vipi Sani, mbona kama vile yani una mawazo, kama vile una changamoto inakusumbua? Hebu tushirikishane. Unajua mimi naye ni ndugu yangu. Yaani sikuelewi kabisa leo. Shida nini?
Ah, bana, mimi kuna mambo yamenisibu hapa kijijini sielewi kabisa.
Sasa ndugu yangu, jambo linakusibu wewe unashindwa kuniambia mimi ndugu yako. Na unajua kwa mimi na wewe ni pete na kidole. Mimi na wewe ni pete na kidole. Lazima uniambie tushirikiane tujue tunalitatuaje hili tatizo. Nini shida tena ndugu yangu?
Ah, yani hili tatizo siwezi nikamwambia mtu yeyote, siwezi kabisa. Bora nife nalo mimi mwenyewe kama mwanaume hapa kijijini.
Na ndio
Siwezi nikamwambia mtu.
unajua ndugu yangu wewe sijui una kidole tumbo. Yaani tatizo lako wewe ndugu yangu ni mficha siri mno. Na wanasemaga mficha uchi hazai. Sasa ndugu yangu ukiangalia wewe utozaa. Yaani inabidi unishirikishe mimi nijue tunafanyaje. Na mimi nikwambie mimi ni mtunza siri mzuri, sitomwambia mtu. Yaani mimi nakuahidi tu sitomwambia mtu kamwe, abadan. Sitomwambia mtu. Yaani ili swala ukinishirikisha mimi naye itakuwa siri zaidi, tutaangalia jinsi gani ya kulitatua hili tatizo. Na kuahidi haki ya nani sitomwambia mtu mimi. Wewe nishirikishe tu, ni swala gani tena ndugu yangu linalokusumbua linakuweka katika matatizo? Mimi nakuahidi haki ya Mungu sitomwambia mtu. Wewe nishirikishe tu ndugu yangu, tutashirikiana tatizo litaondoka.
Hapana, mimi siwezi nikamwambia mtu kabisa. Siwezi.
Yaani kumbe ndugu yangu mimi nakwambia friji langu mimi lina umeme unit 70, nagandisha vibaya mno ndugu yangu. Wewe nishirikishe tu, ni tatizo gani linakusumbua, tushirikiane tuone tunaliondoaje. Mimi siwezi kukutobolea siri yako na yani nakuapia siwezi.
Kweli?
Naanzaje kutoa siri yako mimi? Siwezi.
Kweli ndugu yangu?
Wewe niambie tu shida nini? Yaani leo uko sawa kabisa, hauko sawa na kuona tu.
Eh bana, mimi issue ambayo iliyokuwa imenipata ni kwamba yule kuku aliyepotea wa mganga juzi, mimi ndio niliyemuiba.
Ndugu yangu na alitangaza vibaya mno. Tena alituma, kuna yule jini wake mmoja yule anavaga kilemba, alimtuma. Juzi nimekutana naye anapita hapo. Yule jini kapita kabeba tangazo kabisa. Alioiba kuku wa mganga wangu amrudishe. Kumbe ndugu yangu mwizi ni wewe ndugu yangu. Ai, ulifikiria nini ndugu yangu?
Sasa usimwambie mtu yeyote.
Mimi siwezi kumwambia kwa sababu hata kile kibwengo jana, kile kibwengo chake kilinikuta juzi napika pale nyumbani. Kikaniuliza, bwana hamjampata yule mwizi, si tutamfanya kitu kibaya. Mimi nikamwambia hapana, hajapatikana. Nini cha kumfanya mfanyeni? Ai.
Sasa ndugu yangu, mimi hapa nina mawazo hatari sana. Yaani nina stress kibao hapa kijijini, sina amani kabisa. Kwa sababu yule mganga, yani hapa unavyoniona, siwezi kuitwa baba. Unaona?
Sasa una mke, una demu, utaitwaje baba ndugu yangu? Lazima utafute mke uzae na wewe kidogo uitwe baba.
Ndugu yangu, sio hivyo. Ni kwamba yule mganga alinitoa nguvu za kiume. Kwa hiyo hapa siwezi nikaitwa baba. Sina nguvu za kiume.
Ndugu yangu pole sana. Yaani unajua hili jambo yani kiukweli ni jambo linalotisha. Yaani hili jambo yani kama ndio lingekuwa linaonekana au ni binadamu lingekuwa zombi. Yaani linatisha mno. Yaani umetolewa nguvu za kiume huyu mganga jamani, huyu mganga. Sasa kijana hajaona vijana wote. Da.
Sasa ndugu yangu, simwambie mtu hapa kijijini.
Mimi siwezi kumwambia mtu. Mimi nakwambia ukweli. Yaani tutapambana ili swala tutalifuta kabisa. Yaani utakuwa na nguvu, utaweza kuzaa. Na mimi nakwambia kitu kimoja tu. Mimi ndugu yako, lako langu. Yaani sasa hivi wote wawili hatuwezi kuitwa baba. Sema kama ikishindikana mimi nitaoa, nitazaa vitoto vingi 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 vingi, nitakupunguzia wachache. Ila nikwambia tu kitu kimoja, tutapambana na wewe nguvu zako za kiume zitarudi. Wala usijali, zitarudi kabisa. Na mimi hili swala siwezi kumwambia mtu yoyote, nakwambia nitaitunza hii siri mpaka mwisho. Hii siri nitaitunza, siwezi kumwambia mtu. Naanzaje kumhadisia mtu nikufedheshe ndugu yangu? Yaani sitomwambia mtu. Siwezi kujaribu kumwambia mtu ndugu yangu. Yaani wala usijali, siri hapa imefika. Hichi kifua ndugu yangu kina milimita 50, kinabeba vitu vizito. Vitu vizito. Yaani kusema ukipasua hichi kifua kina siri za kijiji kizima. Wala usijali. Haya maswala ni swala la aibu. Mimi naanzaje kutangaza ndugu yangu? Wala usijali kabisa.
Kausha. Shikaje nakuja.
Wanangu mmepoa, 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 mmepoa kwanza tisheni.
Wewe inakuaje baba?
Kama kawa kijua hakijawahi kupoa hivi mwanangu Moze unazingua.
Ndugu tunaongelea ongelea hapa masuala ya mpira mpira kidogo. Nikamwambia ndugu yangu wewe usishabikie Yanga, Yanga ule ugonjwa ule. Oh, leo kijue kimechacha kinoma.
Ah, mwanangu.
Hata siamini kabisa. Mimi mwenyewe hapa nafuatia na mikeka yangu ya betting naona hamna kazi hapa.
Ehe. Oa eh. Kudadadeki kuna kitu nimekumbuka mwanangu.
Ah, Moze Maubuyu.
Oa mwanangu umtaa jau, kuna masela jau, kuna masela jau mwanangu.
Nani kakuzingua tena?
Kudadeki. Sio kanizingua yule msela sijui yani sijui alijichanganya. Oa akamwibia mganga Masantula rafiki yangu. Yule kuku aliopotea yule.
Eh.
Kaiba yeye huyo mwanangu. Kuna mwanangu kaenda kuiba kwa mganga Masantula.
Mwanako gani mwanangu?
Oa mwanangu, afu kibaya zaidi, kibaya zaidi, kibaya zaidi.
Ameisha mwanangu, tushapata msiba tena.
Kaenda kutolewa nguvu za kiume sasa hivi analalamika. Hawezi tena kuitwa baba.
I want problems.
Tena kuitwa anko watoto wa dada yake.
Nilijua lazima atafanyiwa kitu mbaya mwanangu.
Kalogwa, wewe mshikaji hana akili.
Yaani hiyo ilikuwa lazima na amebahatika alikuwa anakufa huyo mshikaji.
Hana akili yule msela.
Mshikaji gani kwanza mwanangu?
Yule msela na mstili tu ila kaiba, yule msela kaiba kuku wa mganga katolewa nguvu za kiume.
Nani sasa mwanangu msela wako kuna Sani, kuna Frenki,
Na mstili tu, msela na mstili tu, na mstili tu kwa sababu msela wangu ila ndio hivyo.
kuna Bukayo pale.
Hiyo kaiba kuku dada katolewa kizazi. Ana bahati yule msela haitwi tena baba, ana baba.
I don't want peace.
Mimi namwaje namchekea tu, namchekea.
I want problems always.
Na bahati mwanangu hapa kungekuwa na msiba leo.
Angeuliwa.
Mwanangu, tulikubalianaje mwanangu?
Masatu aweza kako.
Eh?
Tulikubalianaje?
Kuhusu nini?
Mwanangu, si ni kuhusu zile siri yangu, kuhusu siri yangu hujui, nilikwambia wewe peke yako, nikakwambia usimwambie mtu yeyote mwanangu.
Hii kumbe uliniambia umbea una sasa tatizo umbea unajua umechanganyana. Unajua mimi nijua ni umbea wa Bakari.
Shida nini kwani?
Unajua umbea tatizo umechanganyana. Yaani na umbea mwingi kiukweli. Sasa ila si sijamtaja jina.
Vipi umemtangazia siri zake mwanetu? Kumbe ndo huyu.
Mwanangu unazingua mwanangu, si tulikubaliana kabisa kwamba usimwambie mtu yeyote.
Hamna. Sasa sijakutaja jina, mbona kwa somo elewa?
Kumbe ndo wewe mwanangu ni nani?
Kumbe
Mimi sikia, yani umbea umechanganyana. Nataka niutoe umbea wa Haruna. Sawa, umbea wa Haruna. Sasa ukachanganyana.
Haruna yupi wakati mimi nilikwambia kwamba ni mimi?
kwani vipi wazee, mbona siwaelewi hapo?
Yaani nitaka nitoe umbea wa Haruna ukachanganyana ukatoka umbea wako. Uelewi nini samani
Oh, MCB kwanza, MCB kwanza.
Mwanangu, tulikubalianaje mwanangu?
Sasa si swala tu dogo ndugu yangu, sasa hivi tushakuwa watatu, yani umbea tunauficha ndani ya kizingiti vitu vitatu. Yani ajui mwingine.
Ah, Sani, kumbe ndo wewe mwanangu.
Mwanangu, mimi nilikwambia kwamba usimwambie mtu yeyote hapa kijijini. Mambo gani hayo unafanya?
Oh, MCB.
Mwanangu, mbona unakuwa kama mwanamke unatoa asili za watu wawili, mimi na wewe peke yako, alafu mimi na wewe ni damu damu.
Ah, mwanetu ana nguvu za kiume kabisa mwanangu. Da. Mimi raha ya kuishi duniani kabisa mwanangu.
Mwanangu unazingua mwanangu.
Wa.
You are a failure. You can never make it.